Na ndivyo tumepatia wageni wetu zawadi, tumewapatia mananasi, tumewapatia avocado na tumewapatia mandizi.
We, mwache hizo fujo. Mwache fujo bana. We mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani. Tuko kwa mkutano ya amani. Muache fujo nyinyi. Wewe, muache fujo wewe. Wacha fujo.
Haya, wacha fujo wewe.
Wacha
Hakuna haja ya fujo kwa mkutano ya amani.
Wacha fujo wewe. Tuko kwa mkutano ya amani.
Tuko hapa kwa hafla ya amani.
Muache fujo nyinyi.
Wewe vijana, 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 wacheni, wacheni hiyo.
Wewe vijana mtulie.
Vijana, wacheni hiyo tafadhali.
Mtulie.
Vijana, vijana tuache hiyo.
Mtulie. Wewe, wacha hizo.
Wewe wacha hiyo ujinga yako kijana bwana, tuache.
Wacha hiyo. Wacha kurusha mawe wewe.
Tulenge tu pole pole kwa hiyo. Pole pole.
Poleni.
Pole bro. Tuache tu hiyo.
Muache hiyo.
Tuache hiyo bro.
Muache hiyo.
Tuache tu. Kuja, kuja niongee na wacha huyu akuje.
Tafadhali muache hiyo.
Wacha huyu akuje, kuja.
Wacha huyo akuje. Kuja.
Wacha kuje.
Muache hiyo tafadhali.
Wacha kuje. Wacha kuje.
Muache hiyo tafadhali.
Wacha huyu akuje.
Tafadhali muache. Tafadhali muache hiyo.
Wewe wacheni hiyo bwana.
Muache kurusha.
Vijana. Wacha niongee naye, wacha niongee naye.
Wacha kijana kuje.
Boss.
Kuja, wacha kuje.
Boss. Kijana.
Wacha. Muache hiyo.
Kijana tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni kidogo.
Tafadhali mtulie.
Tulieni kidogo.
Tafadhali tutulie. Mkutano wetu ni wa amani.
Endeni msaidie kijana mwingine huko. Saidieni yule kijana na boss.
Mkutano wetu ni wa amani.
Tulia.
Mkutano wetu ni wa amani. Itaisha na amani. Tafadhali tutulie.
Tutulie.
Tutulie tafadhali. Mkutano wetu wa Linda Mwananchi ni mkutano wa amani. Tutulie tumalize mkutano wetu. Kwa huyo kijana tunasema pole. Yes, tafadhali tutulie. Tuendelee. Thika oye! Thika oye!
Haya, vijana.
Vijana oye!
Vijana tutulie kidogo. Tutulie kidogo. Musa, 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 Musa.
Yes, yes, yes.
Wachana na kuja hapa juu. Lenga tu story, kuja tu hapa.
Tafadhali vijana tunaomba watulie.
Haya. Haya, thank you very much, asante.
Vijana tibim.
Sisi sio watu wa fujo, sisi ni watu wa kulinda wananchi, amani siku zote.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Haya, ongea na mheshimiwa, ongea na governor, ongea na governor, ongea na governor.
Yes.
Aya, vijana, vijana. We Kiki. Naongea. Ni mimi naongea. Ni mimi naongea Kiki. Oe, oe. We Kiki. Ngicha, huyo jamaa aende nje. Aende nje.
Vijana tafadhali tufanye mkutano ikuwe mkutano wa amani sana.
Asiharibu mkutano. Asiharibu mkutano.
Huu mkutano tunataka ikuwe wa amani sana.
Wewe enda.
Tumeenda sehemu zote tumekuwa na mkutano ya amani.
Hebu tulieni.
So kwa hivyo huu mkutano,
Haya. Wacheni niwaambie kitu vijana. Hii mkutano hamwezi kuiharibu. Hii mkutano haiwezi haribika.
yes.
Hata utoke wapi hauwezi iharibu.
Yes.
Hamwezi kuiharibu. Itaendelea sasa hii. Vijana ria! Vijana ra! Vijana tibim! Vijana tialala! Mkiharibu mkutano tutawanyorosha sasa hii hapa. Acheni usiwe.
All right. Asante sana, thank you.
Clear dais, clear dais.
Tuko clear, clear dance now.
Clear dais.
Clear dance sasa, asante sana.
Clear dais. Clear dais.
Oya, kama wewe si mheshimiwa, clear dais one time.
Clear dais tafadhali.
Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Kama wewe si mheshimiwa, shuka.
Tukilie dais tafadhali.
Kama wewe si mheshimiwa, nisikuone umesimama.
Tukilie dais tafadhali.
Sawa? Boss, wewe ni nani? Shuka.
Tukilie dais tafadhali.
Haya, shuka, wachana CV hapa. Shuka. Kama wewe si mheshimiwa, shuka. Haya, you can go on.
Thank you very much kwa sababu tumesema vizuri Linda Mwananchi ni ya mwananchi, na tumesema hakuna mtu anaweza haribu hii mkutano, tuko sawa sawa kabisa. Aya, thank you very much. Wacha nimwite sasa Mheshimiwa Pauline Njoroge atukaribishe hapa kwa mlima yetu.
Watu wa Linda Mwananchi, harambee! Harambee! Pole.
Harambee! Harambee! Asante sana watu wa Thika kwa kuja na wingi, kwa kutuonyesha mapenzi. Na sasa nataka kuita Mheshimiwa Senator Osotsi and tuendelee na programu yetu.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Senator Osotsi, Senator wa Vihiga, na nimekuja hapa, hawa wenzangu kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu wamenichagua mimi kama maneja mkubwa wa hii. Sasa nimekuja hapa kuwaletea viongozi, na tuliambiwa kwamba tusikuje hapa Thika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ati walituambia Thika watu wa one term hawatakikani, ati ni watu wa two term peke yake. Hebu ambia hao, shame on you. Shame on you. Sasa nataka tutaanzia juu tukienda chini, kwa sababu tuko na mkutano ingine pale Githurai, na mimi ningependa msikize viongozi wako na mambo mengi ambao watawaambia leo. Kabla sijaita kiongozi wa kwanza ambaye atakuja hapa aite kiongozi mwingine, wacha niseme hivi, hapa ni Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi ni ya Mkenya wote, na tutatembea Kenya yote. Leo tuko Thika kwa mlima, hata Sugoi tutaenda, hakuna yule atatisha sisi. Ama mnasema namna gani? Mnataka tuende Sugoi? Alafu baadaye mwezi wa tisa tutamalizia pale Nairobi, tuambie tuko na maneno gani. Wale walikuwa
Nauliza mwelekeo wa Linda Mwananchi ni nini? Nawaambia mwelekeo inakuja, na mwelekeo ni Kasongo aende.
Mtu alipiga katiba.
Chika. Ni awano nyango wejo shuba nyakwaro lako bena jack na tuma.
Haya, Thika oye! Sijasikia Thika oye!
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika Thika ama hatujafika? Mimi nina machache kwa sababu viongozi ni wengi. Tumekuja milima na hapa Mount Kenya ndio mambo yote. Suluhu za Kenya zitatoka hapa Thika. Thika harambee! Thika harambee!
Tunajua Kasongo hana kura. Ukienda popote Kenya, Kasongo hana kura. Hana kura Kisumu, hana kura Nakuru, hana kura Thika, hana kura Mombasa na hana kura Mandera. Sasa kazi yetu ni kumpeleka Kasongo nyumbani. Wangapi wamekubali tupeleke Kasongo nyumbani? Nataka tusikazane hapa Thika, na nizungumza nikisema I am the most senior politician in Kenya. I am the most senior politician in Kenya. Mimi nilichaguliwa na Matiba na Kibaki. So what I'm going to say today is to make sure we succeed. Wangapi wamekubali to succeed? Hapa Kenya, the only problem we have is Kasongo. The only problem is Kasongo. Na tunaburudishia asante kubwa sana Uhuru Kenyatta kwa kusimama pamoja na Raila Amolo Odinga. We are saying if you are not the problem, you must be part of the solution. Problem yetu ni Ruto. Ebola inakuja Kenya kwa sababu ya nani? Sijasikia Ebola inakuja kwa sababu nani? Uwizi imezidi Kenya kwa sababu ya nani? Ruto amechukua mashamba Kenya nzima kwa njia ya uwizi. Wa vijana wetu wameuliwa kwa sababu ya nani? Kasongo anapiga watu risasi ovyo ovyo. Na Kasongo pia anateka watu nyara, vijana haswa. Kwa hivyo Kasongo ni one, one. Tunaomba kama Linda Mwananchi tuwe na People's Movement ya Kenya nzima, tushikane Kenya nzima. Wangapi wamekubali tushikane Kenya nzima?
Risasi ya mguu.
Na risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu, hatutaki kuharibu risasi zetu.
Risasi ya mguu.
Right now, Sifuna is part of the solution. Babu Owino is part of the solution. Osotsi is part of the solution. Orengo is part of the solution. Kalonzo is part of the solution. Hata Gachagua is a part of the solution.
The problem is not Gachagua. The problem is not Kalonzo. The problem is Ruto. Wangapi wamesema Ruto aende?
Aende, aende, aende. Mimi, this is the happiest day of my life. This is the happiest day of my life. I've come to Thika, I've seen rallies. Lakini sijaona rally kama hii hapa Thika. Nimekuja hapa na Matiba, tumekuja hapa na Raila, tumekuja hapa na Mwite. Sijaona umati kama huu. Sasa kazi yetu, kazi yetu, kazi yetu ni kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi kama party leader, mnasikia? Mimi ndio party leader ya ODM Linda Mwananchi. Ile ingine ni debe tupu, ile ingine ni debe tupu. Ruto, we are sending you home. Ruto, we are sending you home. Ruto, tunakupeleka nyumbani. Juzi Busia ameua vijana watano. So this is the end game. Lazima Kasongo aende nyumbani. Nilisema this is the happiest day of my life kwa sababu huyu gavana anaitwa Kang'ata. Kang'ata oye!
Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
Kang'ata oye! Kang'ata oye! Huyu Kang'ata nimepiga na yeye siasa akiwa katika shule.
Akiwa katika university, hata kujifunza sheria tumefanya na yeye. So when I saw Kang'ata today, I know the game is done. Kasongo is gone. Kasongo is finished. Tuna rally ingine. It is my responsibility. Kwa sababu huyu Kang'ata, we grew with him as a young man. So I am the one to introduce Kang'ata to this audience. Ya kwamba in Kang'ata we have a true leader for Kenya. Kang'ata oye! Kang'ata oye! Osotsi oye! Babu oye! Sifuna oye! Kibagendi oye! Na sisi sote oye! Kang'ata, karibu, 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 karibu.
Harambee! Harambee! Mundu ũranyona guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ, guoko igũrũ. Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo? Mumĩrĩte ũguo kwa ũingĩ. He, e, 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 e. Wapi mikono, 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 mikono. DJ, DJ. Nimekuja hapa juu ya sababu nne. La kwanza, mimi naamini Kenya ni kitu moja. Uwe Mjaluo, uwe Mkisii, uwe Northeastern, uwe Mkikuyu, sote jamii moja, jamii moja, jamii moja. Na Linda Mwananchi ndio ile vuguvugu ambayo imeleta Wakenya wote pamoja na imeongozwa na Sifuna. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kuna mtu aliapply kusema mahali atazaliwa? Kuna mtu aliomba mahali atazaliwa? Sote ni jamii moja. Na ile vuguvugu inasukuma hiyo ajenda ni Linda Mwananchi ya Sifuna na Babu. La pili, mimi nimeangazia sera ambazo zinaweza sukuma Kenya mbele, na nikaona la kwanza, lazima tupatie priority mambo za factories na manufacturing. Na hii serikali nimeona wanaongezea ushuru kampuni ambazo zinatuandika kazi, mpaka zinatoka Thika, zinatoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwa kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free. Si ndio? Si ndio? So far serikali imechukua 120 billion Kenya shilling kwa housing levy. Free day school education inataka only 40 billion. Watoto wote wasome bila malipo. Si ndio? Ya tatu ni mambo inahusu healthcare. Sisi ambao tuko kwa county tuna struggle na refund ya SHA. Tungetaka serikali ilete pesa hizo tuweze kupatiana better healthcare kwa sisi sote Kenya. Si ndio? Si ndio? La mwisho ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro. Si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu. Si ndio?
Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system so that vijana wetu wote wapate kazi, si ndio? Wajua DJ, iko wimbo inasema my people need better education. Mela, my people need better medical attention, si ndio? That is the kind of society. DJ wachilia. My people need better education.
DJ Spider-Man.
Si ndio hiyo? Our people need better medical. Our people need better education. Si ndio? And that is what naelezea Linda Mwananchi. You fight for a better Kenya, better medical attention. Asante, God bless you.
Harambee! Sasa nataka sasa kumuita kiongozi mwingine, lakini kabla sijamuita, nimeambiwa na hawa viongozi kwamba iko viongozi Kenya hii ambao wanasaidiana na William Ruto kuwaumiza nyinyi, kuongeza ushuru, kuharibu elimu, kuleta Ebola, kufanya ufisadi. Sasa nikitaja hao mnasema shame on you. Nianze. William Ruto, William Ruto, Kindiki, Duale, Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a na wengine wote. Alafu iko viongozi wale ambao wanapigania nyinyi. Nani? Mnasema John Mbadi, John Mbadi, John Mbadi, Gladys Wanga, Wetangula, nani? Oburu Odinga, Oburu Odinga. Wacha niwachie hapo na wale wengine. Alafu iko wale wengine ambao wanapigania nyinyi na wako hapa. Nikisema mnasema correct. Riggy G, Riggy G, Kalonzo, Kalonzo, James Orengo, Sifuna, Sifuna, Babu Owino, Kang'ata, Irungu Kang'ata, Ndindi Nyoro, Karungo Thang'wa. Haya, ngoja ngoja, Harambee! Haya, Kimilu, Kimilu, correct. Haya, Babu, haya Babu, Babu. Hello, wacha tuendelee, wacha tuendelee, nitaje wengine hapa. Oundo, sema correct. Oundo, Kisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Makau, Mheshimiwa Kalori Omondi, Mheshimiwa Maanzo,
Mama Pauline Njoroge. Haya. Haya, Onyonka. Onyonka. Nyoro.
Angalia ambaye anaitwa Mimi ni Sifuna. Mimi ni Sifuna.
Asante DJ.
Asante DJ. Thika oye! Thika oye! Ndugu yangu, naomba weke hiyo bango chini, kuna swali nataka kuuliza. Weka hiyo bango chini.
Nataka kuuliza Thika, mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Hapa katikati mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama leo Thika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walituambia hatuwezi kufika Thika. Nataka muongee nao wasikie hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nionyeshe kwa kidole kama wewe pia ni Sifuna. Asante sana, kwa sababu tuna mkutano mwingine wametungojea kule Githurai. Mimi nitakuwa mfupi sana. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa kutusubiri, asanteni sana kwa kufika hapa kutusikiliza. We don't take it for granted ya kwamba mmeacha kazi zenu kuja kuongea na wanalinda mwananchi, si ndio? Mujipigie makofi watu wa Thika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Walituambia, unajua sisi wanalinda mwananchi sasa tumekuwa Kenya mzima, tulikuwa Busia kwa kina Oundo, tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, tumeenda Kitengela, tumeenda kule Narok. Sasa huko kote ambao tumetembea hakuna kura ya Kasongo. Sasa wanatuambia ati hapa Thika ati kuna kura ya Kasongo. Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi ile swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa, na tunakukataa na sababu hapa Thika vijana wetu wengi sana, kwa sababu ya ukosefu wa kazi, mtu anashikwa hapa ati ameiba nanasi moja anauliwa. Nanasi na maisha ya mtu inafanana kweli? Unaweza kuwa mtu kwa sababu ya nanasi? Na kwa sababu hawa mama zetu wametupatia nanasi hapa. Hey, wako warembo hapa wametupatia nanasi, wamesema nifikishe hii kwa bibi yangu na itafika mama, itafika mama. Nataka chairlady wenu wachukue pesa kutoka kwa Sifuna saa hii ya hii mananasi, wasiseme tumeiba, si ndio? Tuamine kitu, si ndio? Tuwapige kitu hapa Thika. Nanasi ni pesa ngapi? 500, 500. Sasa hii yote ambayo wametupatia hapa tukiwapea 50,000 ziko sawa? Asante sana mama yangu, tunataka Mungu awabariki kwa upendo ambao mmetuonyesha, na hii mahali mmetoa hii nanasi murudishe pale, si ndio? Wapige makofi yao kina mama wetu. Oh, anasema anataka kuwasalimia, bora tu aseme one time, si ndio? Haya.
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term. Na mnasema Sifuna na watu wake sio Musuha, tunaimbaga hiyo wimbo. Sifuna si Musuha. Wagosuha nagwo. Wagosuha na kekere nyaga ĩnogia kana mwaki.
Makofi ya mama yetu hapa. Asante sana kwa niaba ya viongozi wote wa Linda Mwananchi. Nitasema mambo mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nikiwa kijana mdogo
Tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda pa Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru, si kama housing levy, ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine. Inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje? Wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi.
Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru.
Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wana Linda Mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeiweka kwa kona dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda Mwananchi hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niwaulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Wewe jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kang'ata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue fursa hii ili niweze kumkaribisha dada yetu mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania Gen Z ambao Ruto alikuwa amewashika, anaitwa Faith Odhiambo, alikuwa rais wa Law Society of Kenya.
Piga smile cheki kamgapi satu na kulike na kumark kweni tatu.
Harambee! Harambee! Unakubaliana tushikane na Sifuna na Babu na Orengo? Tunakubaliana? Tumesema saa ngapi asubuhi? Saa ngapi asubuhi? Tuone mkono juu, kila mtu anakubaliana. Na wamama tunasema wakati wetu ni huu. Wamama tunasema wakati wetu ni huu. Tuungane na Linda Mwananchi tuhakikishe tunashinda asubuhi na mapema. Asanteni.
Aya, Thika oye! Bado tuko pamoja. Nataka niwaletee kijana hatari sana ambaye atatambua wale wabunge wengine wako hapa. Mheshimiwa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Ongili Owino.
Asante sana vijana ria, vijana ra, vijana team, wazee.
Warembo ha. Wamama mwe. Asanteni sana. Mko salama? Adanyoba muriega. Muriega rege. Ngai ni mwega. Hingo ciothe. Leo nimekuja nyumbani, si ni sawa? Asante sana. Hao vijana ambayo wanavurutana hapo. Kijana, tulia kidogo. Tulia kidogo hapo. Sawa sawa. Haya. Sasa mavijana. DJ, ngoja. Mnasemaje vijana? Haya, haya, haya. Wacha tuendelee kwa sababu ya muda, tunakimbiza hapa Githurai, si ni sawa? Sasa sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, ninawapenda sana, nawapenda pia. Sasa wacheni niongee vijana. Wacheni niwapatie message yangu kisha niite wajumbe na maaspirants waongee, si ni sawa? Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Asante sana. Kuna kijana mwingine ambaye kule kanisani aliibiwa simu na jeshi yetu wametrack hiyo simu na wamepata hiyo simu. Kwa hivyo hiyo simu tuko nayo hapa. Sisi hatutembei na wezi, sisi si majambazi na sisi si wezi. Sasa hiyo simu iko hapa, naweka kwa mkono ya Weke, weka Weke awake. Utashughulika na hii. Asante sana. Si unaona jeshi ya Linda Mwananchi inalinda mpaka mali. Si inalinda mpaka mali. Linda, si ni hivyo? Sasa vijana wetu, mavijana bila babu na baada ya baba jamii ya Wakikuyu. Nimesema lazima nirudi nyumbani. Mimi nikisimama hapa Thika, nikisimama hapa Central, nikisimama hapa Mount Kenya, nasimama hapa kama mzee, nasimama hapa kama mdhoniwa, si ni sawa? Nasimama kama nani? Na umejua Wasapere wanasema ukitaka kwenda kuwinda chui, ni mtu na mudhoniwa ndio wanaenda kumuwinda. Na wanasema ngare etihaguo na modo na modo na modo na mudhoniwe, si ni kweli? Sasa tutaenda kuwinda pamoja. Tumekuja hapa ili tuwinde enemies wetu. Tumekuja hapa ili tuwinde maadui wetu. Adui yetu ya kwanza ni nani? Pale sijasikia. Na pale je? Tumekuja hapa ili tuweke mikono pamoja, twende kazi, twende vita. Na 2027 tunataka tubadilishe hii nchi. 2027 lazima tulete mabadiliko. Jambo nyingine, hapa 2022 tulikuja kukampenia Baba Raila Amolo Odinga, lakini baba kwa bahati mbaya ametuacha. May his soul rest in peace. Mkapigia Kasongo kura, mlipiga mkupiga? Mlipiga mkupiga? Na huo wakati mlipewa kitu, si ni kweli? Mlipewa kitu na mkapiga kura, si ni kweli? Raundi hii mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, mkiletewa kitu, nataka mkule, lakini kura na iende wapi? Kura ibaki wapi? Kura ibaki wapi? Njogu dethi kwagwo ne muguoguo. Ndovu hazikwi na nini? Unatoa hiyo nini? Unaitoa kwanza, si ni hivyo? Mimi nataka kuambia kama mmoja wenyu, nyinyi mavijana ambayo mko hapa, mnahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Hapa Thika ukiangalia Hebu naona huyu mama ame nini sana. Naona na ameandika jina Babu Owino hapo. Hebu leta yeye hapa. Mama kuja. Naona ameandika ni kama anataka fee. Mwarakishe tu tukiendelea, nataka kwa sababu ya muda.
Na Babu Owino zetu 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 zetu, tokushota ya Babu Owino, tokushota tokushota. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi iwe safi kama dhahabu. Anaitwa Babu kwa sababu anaweza ongoza Nairobi, anaweza lainisha Nairobi.
Asante sana. Huyu mama nilikuwa namuona pale amehangaika sana, kunifikia ingekuwa tabu. Na mama amekuja hapa kwa sababu ana school fee. Na amesema asaidiwe na fees. Sasa nataka niwaambie, wacha kwanza nimsaidie kidogo kisha niwaelezee. Wacha mama nimempatia 30K aende alipe fees. Hiyo ni sawa? Sasa aende ukae pale, nimejua watu wengine wako biashara hapa. Sio ni sawa? Wacheni niwaambie vijana, wamama ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa. Yaani ikikuwa ni lazima mama akuje hapa ili apate school fee kwa rally, hiyo ni serikali mbovu, sio mbovu. Ikibidi mama akuje hapa kwenda kukuja kutafuta school fee, na huyu mama aliambiwa ya kwamba shule itakuwa bure. Mlisikia wakati wa kukampeni UDA Kasongo akisema shule itakuwa bure. Saizi shule sio bure. Instead university fee wameongeza. Instead shule ni expensive. Vijana hawana kazi. Hapa Thika peke yake kuna kampuni ngapi? Kuna kampuni ngapi? Vijana wangapi hapa wako na kazi hapo kwa hizo kampuni? Vijana wangapi hawana kazi? Wangapi hawana kazi? Hapa Thika peke yake kampuni ziko mingi, kazi hakuna. Zile zenye ziko pia ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. Imetosha kuona mama kama huyu akikuja kutafuta school fee hapa kwa rally na hawezi pata. Imetosha kuona baba wetu ambaye wanaendesha bodaboda hapa nje, ambao wanaenda kwenye mjengo lakini hakuna kazi, hakuna pesa. Akirudi nyumbani hana karo ya shule, akirudi nyumbani hana pesa ya chakula, akirudi nyumbani hana kodi ya nyumba. Ni ungwana si ungwana? Ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasema, wangapi wanasema one term? Nione kwa mikono. Hii serikali imetunyanyasa. Bei ya mafuta iko juu, kazi hakuna, bei ya elimu iko juu. Tena wameleta Ebola hapa Kenya, na Ebola inaanza hapa Mount Kenya, ndio wanataka kuileta huko Laikipia. Hii serikali, mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni higihaga. Mambo ya hii serikali ni krinkum krankam. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, warembo ha, wamama mwe. Sasa wacha nichukue hii nafasi kukaribisha nani? Ni sawa, tutamuita. Wacha kwanza niite wengine alafu nitamuita. Wacha nichukue nafasi kuita viongozi. Mimi nataka wajumbe kama wanaweza kuja hapa, kama umechaguliwa peke yake kwanza, alafu kisha nitawaita aspirants ili tusijae hapa. Bali tuanze na masenators, Senator Onyonka na Senator Dan Maazo.
Harambee! Harambee! Huko Makueni ni one term, hapa Thika namna gani? Twasema hivi, ukimwona Ruto mwambie ya kwamba kelele itakuwa nyingi zaidi Kenya. Kelele itakuwa zaidi kama ataua vijana. Kelele itakuwa zaidi kama goons watapiga watu wa human rights. Kelele itakuwa nyingi kama bei ya kufanya biashara iko juu. Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Hadi asiende! Hadi asiende! Asanteni.
Senator Richard Onyonka kutoka kule Kisii. Wacha waongeleshe.
Nimewaletea salamu kutoka kwa Matiang'i, nionyeshe. Amewasalimia, amesema atafanya kazi na Wamunyoro, atafanya kazi na Kalonzo, atafanya kazi na Eugene Natembeya. Kumalizia, kuna vijana wako hapa, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Gisairo, Mheshimiwa Obadia, Mheshimiwa Birundu na Mheshimiwa Ondari. Hao ndio vijana wameshika Kisii. Harambee! Harambee! Thank you.
Asante sana. Wacha niite Mheshimiwa Patrick Makau.
Thank you, nipatie harambee. Sasa Mheshimiwa Kang'ata Governor ametuambia tuite mjamaa moja, na yeye alinifunza kwa sababu mimi Makau ni mheshimiwa wa Mavoko. Niliambiwa kutoka Ukambani na nyinyi nilikuwa nasema hi cousins, hi cousins. Mnakubali tupeleke Kasongo nyumbani? Sasa nataka tufanye Thika declaration. Wangapi munasema Linda Mwananchi lazima itoe presidential candidate next year? Nionyesheni kwa mkono. Bas, wacha niwaulize, huyu jamaa alitudanganya, alikuwa anatuambia bottom up. Siku hizi mmesikia akisema maneno ya bottom up? Si ametunyanyasa? Kasongo mas. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii.
Harambee! Harambee! Mimi nawafunza wimbo moja tu. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Sisi watu wa Linda Mwananchi ni kuonesha